Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Baada ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kufanya usajili mkubwa wa takriban wachezaji 10 katika wiki 2-3 zilizopita, hatimaye watani zao wa jadi Simba Sports Club imejibu mapigo. Simba imekamilisha usajili wa kiungo cha ukabaji kwa kuvuka mipaka hadi nchini Sudan ambako imemsajili kiungo bora mara mbili mfululizo wa ligi kuu soka nchini Sudan. Huyo ni mchezaji wa timu ya taifa ya Sudan tangu akiwa na umri wa miaka 17, akitokea kwa mabingwa mfululizo mara tatu wa ligi kuu ya Sudan, klabu ya Al Hilal Omdurman. Sharaf Eldin Shiboub Ali Abdulrahman amejiunga na mabingwa wa nchi Simba Sports Club kwa mkataba wa mwaka mmoja hii leo. Huyu ni kiungo mkabaji anayejulikana kwa kupiga pasi za uhakika, lakini ukabaji wake wa nguvu pia na mipira ya kichwa ndo umahiri wake. Hasa kwa kifupi, mchezaji huyu anafahamika kwa jina la kwanza kama Sharaf Eldin Shiboub Ali aliyezaliwa mnamo tarehe 7 Juni mwaka 1994, kwa hiyo ana miaka 25. Utaifa wake ni nchi ya Sudan ambapo amemaliza mkataba wake na Al Hilal Omdurman. Kiungo huyu mkabaji amecheza kunako vilabu vya Al Hilal Omdurman pamoja na El Merreikh kunako mwaka 2015. Huyu ndo kiungo ambaye Simba imemsajili leo kwa dau ambalo halijawekwa wazi, na anatajwa kuja kuimarisha safu ya kiungo ya mabingwa hao wa soka nchini Tanzania, Simba Sports Club. Ikumbukwe Simba baada ya kuishia hatua ya nane bora ama robo fainali ya klabu bingwa soka Afrika CAF Champions League, sasa wanaimarisha kikosi chao ili kujipanga kwa msimu ujao wa mashindano hayo, kuhakikisha wanafanya vizuri zaidi na kuweza kufika nusu fainali na fainali, hatimaye kubeba kombe hilo la mabingwa wa Afrika. Nipe komenti yako hapo chini, unazungumziaje usajili wa Dar es Salaam Young Africans? Unazungumziaje usajili wa Simba Sports Club? Upi bora? Je, wanasajili kwa kelele tu za mashabiki? Je, wanatambiana wao kwa wao, si kuboresha vikosi? Nipe komenti yako hapo. Mimi naitwa Azar.